Wanaonielewa waseme amina kubwa.
Amen.
Hiki ninachokufundisha ni kwa faida yako wewe na uzao wako uliopo sasa hivi na ule utakao kuja, watapata faida.
Amina.
Kwa sababu wewe usipokombolewa, hata watoto wako hawezi kukombolewa, hata watoto wao hawezi kukombolewa, hata vijukuu vyao hawezi kukombolewa. Ndio maana siku ya leo shetani anajua ni siku gani kwamba tunahitaji haki yetu ya kuishi. Tulikufa pamoja naye, tunafufuka pamoja naye. Maana ya uokovu ni kupita, ni kuvuka kutoka mautini kwenda uzimani.
Amen.
Amina.
Manake tunatoka kwenye giza, kwenye giza la mababu na mabibi, tunaingia kwenye nuru ya ajabu.
Amen.
Wakolosai 1
Wakolosai 1
mstari wa 13.
mstari wa 13.
Na kujazia maandiko kwa faida yako wewe na kuna uzao wako. Tena uandike vizuri, sio daftari la kanisani unawashia moto wewe. Soma.
Naye alituokoa
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
katika nguvu za giza.
Manake kumbe giza lina nguvu, roho ile ina nguvu.
Ndiyo.
Paulo anasema naotaka kulitenda silitendi, nisilolitaka ndio nalitenda.
Amen.
Sio mimi, ni ile dhambi inayokaa ndani mwangu, Paulo anasema. Manake kuna kitu kinakufanyisha dhambi, unajikuta umeshafanya dhambi. Unatamani. Hadi kuna mtu unaweza ukamkuta anafanya vitu vya ajabu mpaka ukajiuliza, hivi ndio alikuwa anaimba pale? Hivi ndio alikuwa anahubiri pale? Halo? Neno la Mungu ni upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Likija linakata kote kote, huwa aliangalia kwamba wewe ndio unayefundisha ama sio wewe.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Wewe binafsi lazima ukubali kubadilika ili uzao wako ubadilike.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu anamwambia Ibrahimu, wafalme watatoka viunoni mwako
Amina.
na kwa kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa.
Amen.
Sasa kama baraka zilikuwa kwenye kiuno cha Ibrahimu, nisikia wanaume tunasema mwanamume kiuno, ni ukweli? Halo?
Amen.
Amen.
Ni ukweli?
Sio kweli.
Ni ukweli?
Hapana.
Eti mwanamume kiuno
Ah ah.
ni biashara.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Amen.
Mambo yamebadilika sasa hivi. Wanaume wengi unajikuta wana homoni za kike.
Amen.
Hawataki kufanya kazi, ni wavivu, wanataka kufugwa, waolewe, wahudumiwe.
Yes. Yes.
Leo mwanamume, hiyo roho ikutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Toke kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe mwanamume unakula hela mwanamke ili weje?
Yes.
Eh? Hata kisha kwa mwanamume yani wewe bwana unatakiwa yani. Hani kale ka kibesi, kale ka sauti kale, kale kaaba, kale ka kimeza ugali kale.
Amen.
Lazima uwe nako.
Amen. Amina.
Amen.
Eh?
Amen.
Halo?
Amen.
Tunapigwa hivyo sikia, ai nini wewe mambo gani hayo?
Amen.
Kuokoka oye.
Oh.
Kuokoka oye.
Oh.
Sasa walikuwa wanaangalia mvua, mvua iko wapi sasa? Yaani shetani alikuwa anasubiri watu fulani tuache kuja kanisani ili wasiwapate haya.
Yes.
Halo.
Amen.
Msomaji endelea kidogo.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Msamaha?
Wa dhambi.
Yaani tumehamishwa, tunataka hii siku ya leo Mungu atuhamishe kututoa kwenye umasikini huku.
Yes.
Alafu kuna laana babu yako ambaye aliifanya kule kwa kuua mifugo ya watu, kwa kuiba ng'ombe za watu. Kuna malaana hayo lazima uyakatae.
Amina.
Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Babu yako labda alizuru Mungu kule ni mtu. Yule mtu akafika akaloga. Biblia inasema uzao wa Joshua ulipomalizikia, Israeli wakaanza kutenda dhambi. Kwa kuna uzao, kuna wakati uzao ukimalizikia, dhambi inaanza kufanya kazi. Uzao wenye haki. Daudi anasema nilipokuwa kijana na sasa ni mzee, sije kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani.
Yes.
Lakini ona leo wewe upo hai, lakini watoto wako wanaomba vyakula njiani. Unagundua kabisa hii ni laana. Na Yesu atusaidie siku ya leo.
Yesu atuvushe siku ya leo.
Amen.
Amen.
Maisha walioishi baba zetu tusiishi maisha ya hivyo.
Amina.
Leo wewe una vita, unasikia una vita na mizimu ya kwenu. Bibi yako anagoma kwamba yeye hakujenga, wewe ni nani ujenge umzidi yeye? Babu yako hakununua gari, wewe ni nani ununue gari? Kwa hiyo unajikuta anakupiga vita, usije ukampita yeye. Kwa sababu ukishampita tu, nani wa kwanza kununua gari kwenu?
Amen.
Fulani, unatajwa wewe. Wewe umembeba nani? Umembeba Mungu. Ndio maana vita ulionao ni kubwa.
Amen.
Kwa lazima ukatae, babu, kuanzia leo mimi na wewe basi, imeandikwa tutatenganishwa na mauti.
Amina.
Mauti imeshatutenganisha.
Amen. Amen.
Mungu si Mungu wa wafu bali ni walio hai.
Amina.
Amina.
Halo, wala si wafu
Amen.
Amen.
wamsifue Bwana bali ni walio hai.
Amen.
Ifike kipindi kwamba mimi natokeaga na bibi yangu alikufaga kule, akitokea anataka kukabidhi mikoba.
Yes.
Unajua kuna watu kwamba walikabidhiwa makoti na fimbo. Unajua kuna watu walikabidhiwa vigoda.
Amen.
Unajua kuna watu walikabidhiwa mikoba.
Amen. Amina.
Aliambiwa mama yako kwamba huyu mtoto akikua umpe mkoba. Sasa mtoto amekuwa amesomea mjini, ameokoka.
Amen.
Mkoba unamsubiri kule. Kwa hiyo ule mkoba unaanza kukufuata.
Yes.
Ndio maana ukilala unaonyeshwa madawa, unaonyeshwa uchawi, unaonyeshwa unapaa. Halo.
Amen.
Amen.
Wewe unaona ni jambo la kawaida. Badilika mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Badilika mtu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Baada ya maisha kuna maisha mengine.
Amen.
Leo tunavyovitesekea na kuvisumbukia hatuenda navyo kokote.
Amen.
Hata kaburini, kwamba mtu kusema huyu mtu ameacha milioni 5, tumrudishie hata milioni 1 kwenye kaburi. Siku hiyo hiyo litafukuliwa hilo kaburi.
Amen.
Usiku tu. Kule Kenya watu walikuwa wanazikwa na saa za dhahabu na suti za bei.
Amen.
Lakini wakirudi wakuta makaburi yamefufuliwa, yamefukuliwa.
Amen.
Watu wamechukua jeneza limerudishwa dukani, saa imechukuliwa, nguo zimechukuliwa, kaachwa hapo.
Yes.
Unaizika milioni. Halo.
Amen.
Amen.
Halo mtumishi wa Bwana.
Amen.
Amina.
Unakuja kugundua tulikuja uchi tutarudi
Uchi.
Twende Ayubu.